Kuna imani fulani fulani hapa zipo. Naweza nikaota ndoto mbaya. Si unajua ile yes, yani kuota ndoto mbaya unashtuka tu. Alafu nakuta ukishtuka basi simu inaita. Na anayenipigia simu ni huyu dada. Kwa hiyo mimi ninapata mashaka sana kama ni mtu wa kawaida au ni mtu mwenye mambo fulani. Sukuti si binadamu kabisa huyu. Inapata mashaka kweli kweli. Amosi anasema nakumbuka huyu mtu akanieleza. Akaniambia unajua anapoishi? Nikamwambia sijui. Mnakutana wapi? Nikamwambia mara nyingi tunakutana sehemu ambayo anaitaka yeye. Anaiandaa yeye, yani ni hoteli, tutakutana hapo. Amosi anasema akaniuliza tena. Sasa mpaka mmekutana na mtu ujue anaishi wapi? Na kwa nini yeye akutafute wewe ukimtafuta umpate? Nikamwambia na kuna namba amenipa, pindi ninapomkosa basi nimtafute kwa namba hiyo. Lakini bado mimi ninakosa amani. Mtu akaniambia unahisi ni nini? Amosi anasema nikamwambia mimi ninahisi kama sio binadamu wa kawaida. Hebu tumuone. Amosi anasema mtu huyu nilimuonyesha picha na nikamwambia ni huyu hapa. Mtu akaniambia ni mzuri. Nikamwambia yani hapo sasa. Yani hapo tu. Ni kisu kweli kweli. Ni mrembo kweli. Yani kwa sisi vijana tunasema yani hapa penyewe kabisa. Mtu akanieleza kwa hiyo wewe unautaga vipi? Amosi anasema nakumbuka nikamwelezea. Nikamwambia mimi ndoto ziko nyingi lakini mbili ambazo zinanifululiza na yani zinanitokea mara kwa mara ni ndoto za kutisha. Nyingine ni ndoto ambayo naweza nikaota niko naye. Yani nipo naye kabisa kitandani nashiriki naye. Yani nashiriki naye tendo la ndoa, lakini mimi ninaposhtuka najiona niko mwenyewe. Na hii ndio inanitokea mara kwa mara, yani inanitokea mara nyingi kweli. Na nikishtuka basi lazima ananipigia simu kabisa. Amosi anasema kumbuka mtu akanieleza basi huyu si mtu wa kawaida. Kwa ndoto unazonielezea huyu atakuwa si, yani huyu sio mtu wa kawaida. Wewe sasa angalia, huwa unasali? Nikamwambia kabisa. Akaniambia basi kwa imani yako pambana. Pambana, yani unaweza ukasali, unaweza ukaenda kama ni kanisani, basi wewe nenda huko. Kwa sababu unachonielezea inaonyesha kabisa huyu sio mtu, na vitu kama hivi ukikaa kimya vitakuletea shida. Kuna kama picha naipata, nikamwambia picha gani? Sasa si unaona? Yaani kama unaota una shiriki naye, unakuwa naye, na maana wewe huwezi kuwa na mahusiano kabisa. Na ukiwa na mahusiano basi lazima mtakuwa ni watu wa kugombana wewe na mwanamke wako. Yaani mtakuwa ni watu wa ugomvi ugomvi. Kwa sababu una hili kitu. Yaani inaonekana ile ni jini. Nikamwambia haiwezekani. Nimemshika kabisa, mimi sio jini. Mzee vipi? Huyu si jini. Yaani mimi nimemshika kabisa. Yaani tumekuwa pamoja. Sijui unanielewa? Sasa jini unamshika. Amosi anasema huyu mtu akanieleza basi wewe pambana. Pambana tu, kwa sababu kama umeitafuta ni kushauri, Ndio majibu na kujibu mimi. Yaani hapo kuna mtihani kweli kweli. Vitu hivi mara nyingi hutokea watu. Mtu anaweza kalala akaota ndoto kama hizo, na unapokaa kimya zitakusumbua zaidi, kwa sababu na kama ni mtu ambaye mmeshaonana na kuonana, ni mtu ambaye mmeshakutana, ina maana na kufahamu vizuri, inaonyesha tayari wewe umeingia kwenye mahusiano naye kabisa. Kukutana na mtu haimaanishi kwamba sio jini, yani haisi maroho bwana, hizo ni roho tu. Mwili mtu anavishwa mwili tu, anatembelea kivuli cha mtu, lakini ndani yake inawezekana siwe ni mtu wa kawaida. Inawezekana siwe ni mtu wa kawaida kabisa. Amosi anasema nilisisimka, yani niliogopa. Mimi ni mtu, narudia kusema, ni mtu wa kupuuzia vitu. Ni mtu wa kupuuzia vitu, lakini mtu alinipa kidogo kama ufahamu, nijue naanza kupambania kitu gani. Kweli sizungumzagi mambo yangu, lakini hili lilinifungua nikaweza kuzungumza na mama, kuzungumza na mzee wangu, yani kuzungumza na watu wangu wa karibu, niwaambie jamani, mimi nina mtihani kwenye maisha yangu, kuna kitu kimeniingia kwenye maisha yangu, kweli kabisa kinanitesa, kinanitesa mimi, kinanisumbua sana. Amosi anasema nilishia na watu kadha wa kadha kuambia hali mimi ninayoipitia. Nakumbuka walinisaidia, wazazi wangu waliweza kuzungumza na watu wanaohusika na mambo ya huduma, ya mambo ya kanisa, ili mimi nikasaidiwe masuala ya kiroho. Amosi anasema lakini mimi nikawaambia kabisa, mimi ninateseka, hili kitu likijua ninaogopa kweli kweli, yaani nipo kwenye mashaka kweli kweli. Amosi anasema nimeelekezwa nifike wanifanyie huduma, lakini sikupata, yani sikuzingatia vile nilivyoelekezwa. Amosi anasema mimi si mtu sana wa mambo hayo, ingawa imani inaruhusu, lakini mimi naweza nikasema dini yangu, lakini siwezi, yani siendagi kwenye ibada. Ndio. Amosi anasema maisha ambayo kila siku mama amekuwa akigombana na mimi ni starehe, yani ni mtu mimi wa kukutana viwanja. Yani mimi ni mtu wa viwanja. Leo nipo huku, kesho nipo huku, leo nipo na huyu, kesho niko na huyu. Lakini hiki mimi kimenituliza. Ndio. Amosi anasema siku zikasogea. Nakumbuka siku moja majira ya usiku. Unajua mimi kutokana naishi chumba lakini ambacho kipo ndani, yani ndani ya ukuta, yani ni nyumba kubwa ya familia pia, na sisi wapangaji tuna vyumba vyetu huko. Amosi anasema nilichoka sana hii siku. Kwa hiyo mimi mlango sikufunga kwa ndani. Amosi anasema nakumbuka majira na wakati usiku mimi nimepumzika hapo. Nilisema nikishtuka nitaenda kufunga mlango. Kwa niliacha mlango wazi. Amosi anasema nimepumzika, nipo hapa kitandani. Nakumbuka sijui kilichotokea. Amosi anasema lakini nikaona kama nimeshtuka, yaani kama kuna kitu kinanigusagusa shingoni. Amosi anasema kwa hiyo kuna ile mtu unashtuka, lakini unapeleka mkono kwenye sehemu ambayo unahisi kama unaguswa guswa. Pengine unaweza ukahisi mdudu, kama ni mbu unaweza ukasema unapiga mbu kidogo, lakini huku haingii mbu. Yaani ni chumba ambacho mimi sisumbuliwi na mbu, sijui mbu. Amosi anasema kwa mimi kwenye kujigusagusa, yaani kujigusa kwa sababu bado niko usingizini. Amosi anasema Nikagusa kitu kama kakimkia, yani sikujua ni nini, lakini kama kimkia tu, kama vile kamdudu. Kwa hiyo sikukizingatia. Amosi anasema niliendelea mimi kuchapa usingizi. Ndiyo, nimeendelea kuchapa usingizi. Amosi anasema na kumbuka pamepambazuka, yani asubuhi. Amosi anasema asubuhi na mapema, yani mimi nafumbua macho kwa sababu nipo kitandani hapa. Amosi anasema nakumbuka naona kama nimezungukwa na kitu kizito kweli kweli, kizito, yani ambacho kama kimenishika. Sasa unajua ukiamka kuna ile kutaka kujinyoosha, au unatazama unafumbua macho hivi, mbona kama nimeubeba mto, yani mto uko juu yangu. Lakini nilipopiga macho, Amosi anasema mimi nikajua nipo kati kati ya nyoka mkubwa kweli kweli, yani nyoka mkubwa kweli kweli, yani mimi nipo katikati ambaye yani kajizungusha, kujinyongolota, kajinyongolota, mimi nikawekwa katikati. Sasa mimi yani nikisema ninashika ni kama nashika kiroba, yani ni mpana, yani ni chatu sijui. Amosi anasema yani mwili wangu ukanisisimka. Sasa mimi ninapiga kelele, yani napiga kelele kweli kweli, lakini nyoka alikunjuki. Amosi anasema nakumbuka wakati napiga kelele zaidi ni za kuomba msaada. Amosi anasema nakumbuka sana siku hii. Amosi anasema ndiyo kilichotokea. Amosi anasema nakuta mimi nimezungukwa, sijui niseme ni chatu, sijui ni nini, yani vitu vya kutisha. Amosi anasema nilipiga kelele kweli kweli. Amosi anasema nimepiga kelele hapa, katokea huyu ni binti yes wa kwenye familia. Amosi anasema amefungua mlango, yani kaingia spidi. Amosi anasema huyu binti alipiga kelele kweli kweli. Amosi anasema na katoka nje, watu waje wengi wanisaidie. Amosi anasema sasa watu wametoka wanakusanyika kwa ajili ya kuja kunisaidia. Huyu nyoka akafunguka, yani akakunjuka. Yeye anakunjuka lakini anapita pale pale watu walipo. Nawaambia nyoka huyu. Watu wanasema yuko wapi? Yuko wapi? Nikamwambia wewe si ulimuona hapa nyoka? Huyu dada anasema ndio. Sasa unasema anapita yuko wapi? Watu wamebeba magongo, watu wamebeba mavitu kweli kweli. Nakumbuka huyu binti anasema jamani, sijui hata niwaelezeje. Sijawahi mimi kumuona nyoka mkubwa kiasi hicho, yani live naona kwenye picha, yani amemzunguka kabisa. Amosi anasema watu wananiambia vipi, uko sawa? Wananitazama, niko sawa. Amosi anasema nikamwambia mimi niko sawa. Watu wanashangaa inawezekana vipi? Kapita wapi? Nakumbuka wengine wakasema hapana, hao siku walikuwa kwenye mambo yao. Wameona hapa tuna wahisi pengine wasingizie ni nyoka. Hawa watakuwa walikuwa pamoja. Wewe asubuhi ulijua kuna nyoka huko? Yeye anamuuliza yule binti, akasema mimi nimesikia kelele. Kelele kumbe ni Amosi. Ndio nikaja huku. Hapana, wengine wanasema hapana. Utakuta watu walikuwa kwenye mambo yao hawa.
Binti ilikusingizia kwamba ni msaada amekuja kutoa, kumbe watu kuta hata walilala pamoja. Unajua tena, maana watu wanatuhisi kwa sababu ya ukaribu ambao niko na huyu binti. Ndio Amosi anasema kila mtu alizungumza ya kwake, lakini zaidi mimi niliwaambia ni nyoka, na binti akasema ni nyoka kabisa. Ikaonekana mimi na huyu binti pengine tuna mahusiano. Tuna mahusiano, na katika kujitetea ili sionekane ya kulala chumbani kwake, basi yes, katokea kwangu, ina maana tulilala pamoja. Katika sentensi kama hizo watu wanazungumza minong'ono. Amosi anasema hii ilinipa uoga sana. Nilipata nafasi ya kuzungumza na yule rafiki. Nakumbuka aliniambia kitu. Akaniambia, nilikueleza mambo haya huanza taratibu. Yule dada unampata tena? Nikamwambia simpati tena. Wala nikipiga simu yake haitoki. Yani simu yake huwa haziiti. Hata namba nyingine nikamwambia ndio. Hata namba nyingine alionipa haipatikani. Amosi anasema, tu akanieleza. Akaniambia sasa sisi watu wazima tumeona mengi bwana. Hutopata mwanamke yoyote kabisa hapa kwa kusaidia kijana wewe ambaye ndio uko sasa. Sisi tushatoka huko. Mimi tayari na familia, mimi mke ni baba watoto kadhaa. Sasa wewe uitengeneze kesho yako, lazima uhakikishe kabisa tunakusaidia. Mimi nitakusaidia. Nikamwambia nitashukuru sana. Nitakusaidia. Nitakusaidia, kuna mahala tutaelekea na hii itaisha. Sawa. Ila tu ni sehemu ambayo tutakuwa na utaratibu mdogo, utaratibu hapa na pale. Utaratibu, unajua kila kitu ni utaratibu. Masharti kidogo, vitu vikae sawa. Nikamwambia kuna shida, mimi niko tayari. Niko tayari kwa sababu nasikia taibu, unajua ni aibu. Nimepiga kelele kweli. Aibu sana. Nataka hii hali iishe. Tu akaniambia kuna shida. Tukupeleka sehemu. Huyu mtu ni mtaalamu kweli kweli. Yaani anaagua haswa. Kila kitu kitaisha. Amosi anasema tuliweka mpango na mikakati kwa ajili ya kuelekea huko kwa mtu ambaye anasema yeye ni mtu makini kweli kweli. Atanisaidia na mimi nitakuwa sawa. Amosi anasema mpango ukawekwa. Sikumzungumza na mama wala baba wa wazazi, familia, sikueleza. Kwa sababu wao wananieleza mimi niende huko makanisani, na mimi yani nilienda siji mara moja tu. Lakini mtu ananieleza huku tunakuelekea, basi naweza mimi nikapata msaada wa haraka kweli kweli. Amosi anasema kweli tumeelekea hii sehemu. Tumefika hapa. Amosi anasema tulipokelewa. Huyu akajitambulisha kwamba anahusika na hizi tiba, yeye ni mganga na atanisaidia. Amosi anasema tuko hapa, nimekaa. Nakumbuka huyu mtaalamu akanieleza. Akaniambia jambo hili ni zito na limekutesa sana, lakini linaisha. Sawa, linaisha. Nikamwambia ilikuwa kweje? Haya mambo yakuje? Amosi anasema nakumbuka huyu mganga akanieleza. Akaniambia wewe kinachokusumbua ni kwamba ni nyota yako. Huyu ameipenda nyota yako. Na hata sio kwamba huyu mwanamke ni jini. Ila tayari wewe Upo kule unatumika kuendelea kumnufaisha, kumtajirisha. Kwa hiyo utatumika tu, utatumika, utatumika hivyo, na baadaye utageuzwa, utakuwa sadaka kabisa, sadaka iliyokuwa kamili. Amosi anasema nilishtuka, yaani sadaka kivipi? Unaona wadudu kama wameshaanza kukufuata, kwa hiyo unaonyesha wewe ndio chakula chao. Kuna namna inaweza katokea kama hivyo, ametokea amekufuata, itafika hatua utaanza kushiriki nao, yaani umelala lakini unashiriki na nyoka. Ni kawaida tu, unajikuta umelala na nyoka, lakini mwisho unapotelea kwa njia hiyo. Napotea mimi? Mimi napoteaje? Nakumbuka mtaalamu akaniambia, unaonyesha wewe ni mtu wa kupuuzia vitu sana. Yaani wewe ni mtu, naona hapa, yaani wewe ni mtu ambaye unapuuzia vitu vyako vingi. Hata vitu vikubwa unavipuuzia na ndio vinakuletea shida ambayo vimekuletea shida kubwa sana. Lakini hii shida itaisha. Ila kuna vitu vya kufanya hapa ili tukamilishe kazi uwe salama. Nikaambia itaisha, akaniambia itaisha kabisa, utakuwa salama kabisa. Yaani inaisha kabisa. Ila kuna vitu vya kufanyia kazi. Vikipatikana hivyo, kazi inafanyika na unakuwa salama kabisa. Amosi anasema haya, tupo na NMB Bank, lakini pia tuko na chuo bora kabisa, chuo cha kilimo na mifugo Kilacha. Lakini vile vile endelea kukukumbusha kuhusiana na msimu wa pili wa Malkia Day Out, msimu wa pili wa Kishindo. Kwa hiyo endelea kujipanga vizuri, mambo ni moto moto. Yes, mambo ni moto moto kwa siku hiyo ya Jumapili. Watu wanatoka bwana, na ni siku kubwa na ni siku kuu kubwa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, watu kukutana pamoja. Sasa malkia wa nguvu, wapambanaji, lakini pia wakiwa na malkia. This time tunasema pia kina baba tuna nafasi kubwa sana hapo Malkia, kwa ajili ya kuendelea kutoa ushirikiano kwa kina dada zetu, kwa mama zetu wapambanaji, kuhakikisha basi siku inakuwa ni siku ya moto moto zaidi. Ndio, ushapata kitambaa na ushapata tiketi yako, basi zimebaki siku chache tu kuelekea kilele cha siku kubwa ya Malkia Day Out, siku kubwa ya siku ya Jumapili, ndio ya tarehe 10. Mapema kabisa kuanzia saa 9 alasiri watu wanaanza kuwepo pale Kuringe, shughuli inaanza mashamsham. Yes, inaanza kuanzia saa 9 za alasiri. Jipange kuwepo, kwa nini siku kubwa sana. Ndio rafiki yetu Amosi anatueleza. Amosi anasema, nakumbuka napewa utaratibu hapa, nikamwambia huyu mtaalamu vitu hivi. Amosi anasema nitajua vitu ambavyo kimsingi sitaviweka bayana hapa, lakini vitu ambavyo wamevianisha hapa vina gharama sana. Yaani nikileta hiki, nikileta hiki, basi vitafanyika, mambo yatafanyika na mimi nitakuwa sawa. Ndio Amosi anasema nilimweleza huyu mtaalamu, na maana shida ni kubwa hivyo, yani hivi wingi wa vitu ndio ukubwa wa shida. Amosi anasema pengine labda kidogo tu nitaweza kueleza kimoja wapo. Mtaalamu akanieleza na akaniambia, kwa sababu wao wanaona wewe ndo kila kitu kwao, kwa lazima wewe ulete jambo hili ili tuweze kuliweka sawa hapa. Mwanamke huyu njia aliyokupata nayo ni kwa kukutana naye, si ndio? Yani kwa kulala naye.
Kwa kushiriki naye hilo tendo. Kwa hiyo wewe sasa lazima atakusumbua. Kwa lazima muachane. Kwa sababu mlikuwa pamoja lazima muachane. Ndio. Amosi anasema niliogopa sana. Amosi anasema huyu mtaalamu akaniambia lazima ulete jeneza. Yaani nipeleke jeneza. Yaani kwa maana sasa ili tuachane, basi huyu mtaalamu anasema hilo litaenda na kuna vitu atavifanya katika vingine ambavyo ameniagiza. Kwa badala ya mimi kitawekwa kitu kingine humu ndani. Kwa hiyo tutakuwa tumeachana vizuri na huyu. Hadi pete, hadi kila kitu. Ina maana tuachane. Amosi anasema niliogopa sana. Nikiwa sasa mimi nanunua kimoja wapo. Amosi anasema hichi ambacho nimeagizwa naweza kukielezea. Yaani mimi nanunuaje? Nalibeba nalileta huku. Amosi anasema mtaalamu akasema unasema hiyo. Watu wanatumwa vitu vingi zaidi ya hicho. Tegemea na shida yako. Na kwa sababu shida imeangukia upande huo, lazima utume vitu vya design hiyo. Unajua wewe ni unatembea lakini ni maiti. Nikamwambia mimi? Akasema ndio. Ni swala la siku tu, lakini tayari ushaingizwa kwenye mfumo. Utaweza kumkwepaje wakati tayari mmeshakutana pamoja? Unajua unapokutana na mtu kimwili, unajua kama mnajiungamanisha, yaani mnakuwa kitu kimoja. Na ndio sababu wanasema watu wanapofunga ndoa, yani kuwa pamoja, na maana ni mwili mmoja, mwili mmoja si ndio huo sasa? Lakini lengo sasa lilikuwa zuri kwa huyo mwanamke, na ndio maana unaona anateseka. Ni kwamba ameona na ameelezwa unafaa sana kwenye mambo yao. Amosi anasema yani mimi ninaogopa, na mtu huyu nilienda naye ni mtu mzima, tunafanya naye kazi. Anasema yeye ameona mengi katika umri wake, lakini naye alishika mdomo kwa vitu ninavyoelezewa hapa ninavyotakiwa kuvifanya au kwa shida inayonizunguka. Na huyo mtaalamu akanieleza, yani wewe huwezi ukaoa kabisa, na ukiforce wewe hutodhurika kwa sasa, lakini mwanamke lazima atafikwa na umauti. Amosi anasema nilishtuka, nikakumbuka, nikasema nilishakuwa na rafiki, kuwa na mpenzi wangu tunapendana sana, lakini baada ya kuwa na huyu mwanamke haikuchukua time. Amosi anasema nilielezwa vitu ambavyo mimi viliniogopesha sana, lakini ili nisaidiwe lazima nije na vitu vilivyoagizwa vingi katika kimojawapo ambacho naweza nikakizungumza, nilete pia jeneza. Amosi anasema katika namna ya kibinadamu tu kikawaida, ingawa wako wafanyabiashara ambao wanatengeneza vitu hivi, wako watu wanaendesha maisha, ni vitu vya kawaida sana. Lakini mtu ambaye unaona mimi, yani kuna watu ukisikia neno kifo uoga sana, au ukisikia bidhaa ambayo inahusisha swala la mambo kama haya, huwa unasikia unaogopa sana. Lakini mtu amenituma vitu vingi kweli, katuma jeneza, kanituma sijui unasema sanda, tuma vitu vya kutisha ambavyo ni unaweza ukavisikiliza masikioni mwako katika namna ya kwamba unajua vitu hivi vinahusika kwa mtu, vinahusika kwa marehemu, si kwa mtu ambaye ni mtu ambaye ana mtu mzima, yani mtu ambaye anaishi bado, tunasema ni marehemu, nasikia hivyo vitu vinahusika kwake.
Lakini katika namna ya kawaida vinatakiwa hapa. Amosi anasema ili shida iishe. Amosi anasema, nakumbuka huyu baba aliniambia jitie nguvu, twende vitani, ila tu unamhakikishia kijana usalama wake, kwa sababu kama amekuja huku ina maana akaja kutangaza vita. Vipi kutoka hapa kwenda kuanza kuvitafuta hivyo vitu vije, atakuwa salama? Amosi anasema mganga, nakumbuka alisema atakuwa salama kutoka hapa, ninamfanyia tiba kidogo tu ya kutoka hapa, atakuwa salama, lakini visichukue muda mrefu sana, visichukue muda mrefu vitu ambavyo vinatakiwa visichukue muda mrefu. Amosi anasema kweli nilitoka hapa kama nimemwagiwa maji. Bajeti ya hivi vitu ambavyo nimeagizwa hapa, yani bajeti inaelekea kwenye milioni 4. Unaweza ukashangaa ukashtuka, ndio. Na naelezwa kuna watu wanaotumia zaidi ya pesa hizi ambazo nimetaja hapa. Kwani shida inapomfikia mtu, yani kutoka shida ili itoke ishe, kuna gharama inatumika. Naelezwa gharama itafikia huko. Yani mimi nikipiga hesabu ya vitu ambavyo vimeagizwa hapa vinagonga huko, vinagonga huko. Amosi anasema huyu rafiki alinitia moyo akanieleza, na naelezwa nimepewa na masharti kwamba sitakiwi nisaidiwe fedha hizo. Yani unajua kuna fedha ambazo pia hata upatikanaji wake unakuwa na masharti mengi, au utoaji wake unakuwa na masharti. Mimi nimeelezewa kwamba hizi fedha asinipe mtu wa karibu yangu, nipambane mwenyewe kwa tabu na nisichukue muda mrefu nizipate. Yaani sio kwamba anipe mtu anilipie tu kwa kunisaidia, mtu wa karibu yangu yoyote, bora nizikute hapo, lakini nisijue kama ni za mtu wa karibu yangu. Yaani mtu wa karibu yangu maana yake ni pengine mama, baba, familia, wadogo zangu. Natakiwa nipambane mwenyewe. Amosi anasema huyu rafiki alinitia moyo kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Alinishauri akaniambia kama hamna sema.
87.5.
Amosi anasema mimi yani nimeshtuka tayari nimegonga. Yani nimegonga gari ya mtu hapa. Amosi anasema niliweka simu pembeni. Sasa mimi nimeweka simu na yani nashangaa. Yani kwanza mimi hichi kilichotokea ni mimi kweli ama nipo kwenye ndoto? Unajua unaweza ukatokewa na kitu ghafla, yani uache tu. Amosi anasema kuongea na simu wakati unaendesha gari ni kitu kibaya sana. Yani unajua tunapokea taarifa tofauti tofauti, na sio kila simu inakuwa ni simu ya furaha. Yani kuna simu zingine unakuta tunazungumza tumepanic, yani unaongea na mtu kwenye simu kama vile uko naye karibu, unasahau kama upo kwenye chombo cha moto, unajua hiyo. Kwa hiyo mimi najaribu kumtuliza huyu kwangu amepaniki kwelikweli, kimsingi na mimi tayari nina uoga. Nina uoga, yani ninaenda kumwambia nini mwenye gari. Lakini hapo hapo nikajikuta kumbe tayari ajali nimeshagonga. Amosi anasema nimetulia ndani ya gari kama dakika. Amosi anasema imezoeleka. Naamini wenye magari tunaelewana. Amosi anasema unajua mtu yani ukimgonga mtu, yani mara nyingi unakuta yule ambaye umemsababishia kadhia hiyo ushuka, yani anashuka upesi upesi kwa ajili ya kwanza unakuta amepaniki kweli kweli. Yani kwa nini umenigonga, hii inakuwa hivyo? Yani anashuka haraka kweli kweli, kwa sababu mtu anaposikia kishindo huwezi kuendelea na safari, lazima utashuka upesi kuangalia ni nini hicho, nani amekugonga, kwa sababu unajua Amosi anasema lakini mimi nashangaa huyu gari niliyoigonga niliposhuka mimi, yani ni gari ya thamani sana, gari ya thamani kubwa zaidi kuliko hii ambayo mimi niko nayo, ya gharama kubwa. Amosi anasema nikizungumzia magari makubwa, unajua yani unasema kwa haraka haraka pengine ndani ya hili gari hayupo, yani yupo mtu ambaye sio mchezo mchezo, pengine mwenye wadhifa fulani, kama tumezoea kuona hivyo. Unajua mtu basi gari fulani hili likipita hapa pengine ni msafara wa kiongozi fulani, lakini ndio unaambiwa ni mtu binafsi, ni gari ya mtu, yani ni sio ya serikali, ni gari yake binafsi hiyo, alafu ndo nimeigonga. Amosi anasema nilichanganyikiwa. Amosi anasema sasa mimi nimeshuka nashangaa mbona huyu mtu ashuki? Unajua hiyo unaweza ukashangaa, unajua unaweza ukaanguka ukafa kwa pressure. Yani mimi huyu nilimgonga yeye ashuki na sijui ni nani. Amosi anasema yani tinted moja kali kwelikweli, yani kioo ambacho umuoni mtu ndani ni nani. Amosi anasema nilisogea mpaka hapa nikafanya kugonga. Amosi anasema kioo kikashushwa. Amosi anasema kioo kiliposhushwa, Amosi anasema ni dada mmoja mrembo kwelikweli, kwa namna ambavyo nimemuona ndani ya hii gari, ni mtu ambaye hana shida, mwenye maisha fulani. Amosi anasema nakumbuka huyu dada nilimsalimia, nikamwambia habari yako dada yangu, mimi nimekukosea, ninakuomba sana sana dada yangu unisamehe, unisamehe dada yangu, akili yangu haiko sawa, sijatulia, nilikuwa na wahi hospitali nikakukwangua hapo, nimekuingilia na kuomba unisamehe dadangu. Amosi anasema nakumbuka huyo dada aliniambia kitu, akaniambia umegonga gari yangu alafu unaongea kirahisi nikusamehe. We kaka, mimi kutokuwa we kwa akili, mtu kweli ambaye hana akili vizuri, ambaye amevurugikiwa na akili, ungekuwa unatembea barabarani, ungekuwa unaendesha gari. Kakaangu, watu ambao hawapo sawa kiakili hawapo barabarani, wako chini ya uangalizi, wako Mirembe. Wewe una akili timamu, ndio maana umevaa suruali, umevaa na shati, ukashuka ukanifata mimi na ukapata maarifa ya kugonga kioo, nikashusha kioo. Sogea nishuke kwenye gari tuzungumze. Amosi anasema yule anaongea kama malaika, lakini anaongea vijembe. Yaani kama mimi nimevaa suruali, nimevaa shati, yaani anaongea kama hataki, lakini ndo ananing'oa hivyo. Amosi anasema sijui, unajua watu kama hao. Yaani kuna watu ambao wakiwa wanaongea unashindwa kujua amekasirika, hajakasirika. Yaani anaongea kama sijui kitu gani. Amosi anasema huyu dada alipandisha kioo cha gari yake akashuka. Amosi anasema akafunga mlango wa gari yake akashuka. Akaniambia nakusikiliza, unaniambia nini? Amosi anasema nikamwambia dada, ndio maana nimekufuata dadangu, nione huruma, mimi nimekufuata ili tuweze kufanya mambo yaishie hapa hapa, yasiwe makubwa, yasiwe makubwa. Nakwenda hospitali, mama yangu yupo hoi, nimepokea taarifa mbaya, amezidiwa. Dadangu, mambo hayo hutokea, binadamu Tupo hivyo utokea. Amosi anasema dada akaniambia hayawezi akawa madogo, usiseme mambo haya yasifike yakawa makubwa, tayari mambo yashakuwa makubwa kakaangu, umegonga gari yangu mimi. Amosi anasema ndio maana nikakufuata dadangu, tuzungumze. Tunazungumza nini we kaka? Amosi anasema vuta ni kuvute imetokea hapa. Unajua tena mimi ndo mwenye kosa, ni kweli, lakini udada tunakuwa hatuelewani. Mimi namuomba msamaha. Amosi anasema mimi sina hata shilingi 10, 100,000 nilikuwa nayo nimempatia yule binti, yule mwanamke, najuta kwa nini nimetoa ile pesa. Amosi anasema nakumbuka nilimwambia udada, nikamwambia dada yangu, nakuomba, naomba nimpigie dada yangu simu, kuna kiasi cha pesa ambacho kilitengwa kwa ajili ya kwenda kumuona mama, shilingi 100,000. Naomba dada yangu nikupatie hiyo, naomba uipokee, niko chini ya miguu yako, sina uwezo wa kuweza kuliweka gari lako lirudi katika muonekano wake, ni ghafla na tupo kwenye kuuguza. Dadangu, naomba unisamehe mimi, nisaidie. Amosi anasema anazungumza na huyu dada, kabla hajanijibu mimi namtumia message yule mwanamke, yaani ni kwa namna ya kumwambia yule 100,000, naomba sana uniletee hii sehemu hapa, yule ambaye nimempatia 100,000. Amosi anasema nikamtumia message